Turudi kwa NINI?
Yeah.
NINI?
Ni msanii wa Free Nation yupo. Yupo, ataendelea kuwa Free Nation kwa sababu ana mkataba. Tulisign hata kama mahusiano yakifika mwisho, lakini mkataba upo. Ni msanii wa Free Nation yupo.
Kati ya mahusiano na mkataba kipi?
Nasema ni msanii wa Free Nation. Ni msanii wa Free Nation. For this time naweza nikaongea kama mimi ni bosi wake.
Yeah, najua ni bosi wake.
Eh.
Kati ya mahusiano na mkataba kipi kilianza?
Yalianza mahusiano. Unajua labda kitu ambacho hawajui. Mimi nimeanza kufahamu NINI nilikuwa sijui kuwa anaimba. Kabisa.
Wakati akiwa girlfriend wako.
Yes. Nilikuwa sijui kuwa anaimba. Kuna siku tu nimempigia simu, uko wapi, ndio akaniambia niko MJ. MJ unafanya nini? Studio na rekodi, una rekodi nini? Ah, mimi msanii naimba. Unanielewa? Kitu ambacho hawakijui watu kabisa. Mimi nilikuwa sijui kuwa anaimba. Nimfahamu kupitia mshikaji wangu fulani hivi. Umenielewa? Ah, baada ya kufahamiana tukaanza mahusiano. Ni muda mimi na yeye tuna karibu miaka 2 na sio kama labda tulianza juzi kama watu ambavyo labda wanahisi. Muda mrefu. Baadaye ndio nikajua kuwa anaimba. Nikamwambia, unaimba? Kweli unaimba au kuna mtu umemfuata, mna project?
Project.
Mimi naimba kweli. Nikamwambia poa. Kama kweli sawa. Hebu nitumie nyimbo zako. Ndio nikaanza kusikiliza. Nikajua kweli anaimba. Kwa hiyo yalivyotokea mgogoro ulivyotokea pale MJ, nikaona ni mtu ambaye ana kipaji na kweli anajua kuimba. Free Nation ipo na ndio tulikuwa tupo kwenye mbio mbio za kusaini wasanii. Nikamwambia kwa nini tusifanye kazi? Akasema poa, lakini mahusiano huwa sometimes yanafika mwisho. Yakifika mwisho mahusiano basi kazi iendelee mpaka mkataba utakapoisha.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
So tukaamua kufanya kazi.
Yeah.
Mahusiano yameisha, tunafanya kazi.
Kabisa. Ila roho inauma kidogo.
Kuma roho lazima. Mimi sio muongo, mimi si fake.
Yeah.
Mimi sio muongo. Kuma roho lazima kwa sababu nampenda. Nilimkosea. Nika apologize. Hakuwa tayari kunisamehe. Huwezi kulazimisha vitu. Acha mambo mengine yaendelee. Inawezekana katika wale walikuwa wanamnyemelea nyemelea kuna mmoja kampitisha naye alikuwa anatafuta sababu. Hivyo. Lakini still ni msanii wa Free Nation.
Ulimtenda sana mzee.
Kuna wakati lazima tukubali. Hakuna mwanamke wa peke yako, hakuna mwanaume wa peke yako kwenye dunia ya leo. Kabisa tunasikia mapadri kakutana mwanamke wa fulani, ya fulani sijui ipo hiyo, lakini sometimes unapokosea lazima ukubali kwa nimekosea. Hapa nimekosea, naomba unisamehe. Na pia msamaha una mawili, kuna kukubaliwa au kukataliwa. Umenielewa? Mimi mwenyewe sina imani kama kwake nilikuwa peke yangu. Labda tu haikutokea bahati mbaya.
Okay.
Simaanishi kama tulikuwa labda kuna watu wengine pembeni. Nasema labda yeye hakukutwa na bahati mbaya hiyo.
Okay.
Lakini mimi naamini kama unataka mwanamke wa peke yako, unataka mwanaume wa peke yako, kata mgomba, uweke kama mwanaume au mwanamke, kauweke ndani. Ila nao huu unafika kipindi unaoza, inabidi ukakate mwingine. Umenielewa? Yeah.
Lakini amelalamika sana kwamba wewe ni mzee wa michepuko.
I know.
Mzee michepuko sio ya nchi.
Nadhani ni hasira. Ndio maana alikuwa labda anaongea sana. Nakumbuka mimi nilikuwa nimesafiri sikuwepo. Nilikuwa naona tu kwenye mitandao. Kaongea nimekumbuka hivi, kaongea hivi, kaongea hivi. Nadhani maybe alikuwa na hasira. Ndio maana aliongea vitu vingi, lakini sivyo hivyo ambavyo watu walikuwa wanavisikia kutoka kwake. Mimi sitaki kuwa mwongeaji, sitaki kuwa ni mtu wa kubishana na mtoto wa kike. Kwa sababu sitaki kuwa mnafiki, nampenda.
Nampenda.
Mi bado niko single.
Unajikaza kisabuni hapo.
Kuna vitu vingine huwezi kuvilazimisha. Umeelewa? Kuna vitu huwezi kuvilazimisha, unaviacha tu viende.
Maybe siku moja atajua kwamba nilikuwa natakiwa nimsamehe au da natakiwa ku apologize. Japokuwa unajua kuna kitu kinauma kama ume apologize sehemu alafu umekataliwa msamaha wako, alafu unasikia kuna mtu pembeni ameshaanza mbili tatu, alafu kirudi halo inauma sana.
Inauma. Yeah, inauma sana.
Kweli, lakini kuna inabidi kubali matokeo.
Okay.
Yeah.
Lakini alikuwa anaongea kwa uchungu sana, analalamika. Sijui amenizingua sana. Yaani ndio ukimwangalia feeling zake ni mwanamke ambaye alikupenda sana, afu ikaonekana sio tu kukupenda, labda alikuwa anasema yeye mwenyewe anadai kwamba ulikuwa ni mwanamke wa kwanza.
Tukiachana na hivyo vitu, yani in short ni kwamba in short ni kwamba sio kwamba alikuwa ananipenda, mimi nilikuwa nampenda zaidi.
Ah, ulikuwa wa kwanza lakini yeye alikuwa akupenda.
And kila mtu alikuwa ananipenda, but mimi nilikuwa nampenda zaidi. Na kila mtu anayenizunguka alikuwa anajua. Nishakuwa na wanawake maninja, makomando. Lakini mi niliamua kutulia. Sikujali kwamba ni mdogo, labda hatuendani, but naamini kwamba tunaendana. Niliamua kutulia kwamba this time hebu niache mihangaiko mingi sana.
Lakini ukiteleza mzee unapiga zile
Yes. Unajua ukitoka hapa nje utajikwaa. Hivi kwa kila mwanaume au kwa kila mwanamke ambaye ameumbwa na matamanio, kuna vitu vingine unajua, kuna vitu vingine anakuambia baby, muone mtu mwenyewe huyu. Kweli nimechiti lakini muone. Hebu muone, naomba nisamehe.
zigo.
Naomba nisamehe, hebu muone.
Hata Sheikh Kipozana anakuambia kuna zigo kweli.
Yes.
Zigo kweli.
No, unaona? Anashawishi. Alafu kweli umeona message zake, umeona sasa message zake zenyewe anavyoziandika. Kweli mimi ni binadamu. Kuna vitu vingine.
Okay, kwa hiyo lakini ameumia sana kama alivyozungumza. Wewe ndio ulikuwa mwanamke wa kwanza.
Sitaki kulijibu hilo. Sitaki kulizungumzia.
Analalamika hivyo kwa sababu kwenye concern yake kubwa amedanganywa.
Mi nikwambie kitu. Mi niko huru, unajua. Naongea ninachojisikia. So mtu akiongea hutaki kumpinga. Kwa nini nimpinge? Lakini kitu kama hicho nadhani mi sitaki kuwa mzungumzaji.
Lakini si ndio ulisafisha jina?
No, I don't know. Sijui. Mi sijui. Yani sitaki kutia comment yoyote juu ya hilo.
Okay.
Yeye kama alizungumza hivyo, basi hayo ni maneno yake. Sometimes pia mnatakiwa kumwamini, kuto kumwamini pia.
Okay.
Yeah.
Lakini bado unamhitaji.
Mi bado niko single. Akiamua kunisamehe,
Lakini hilo itauma kwa sababu yule mshikaji.
wewe mwanaume mwenzangu unajijua.
Lakini list yako mzee ni ndefu. List yako ni ndefu mzee kwa mastaa. Hivi hujawahi kufikiria sasa hivi nataka nioe nipumzike? Ile list ni ndefu mzee, na kama unavyozungumza, yani damu bado ina nani, inachemka hivi yani.
Kwa nini listi?
Tukianza tu list, kwa sababu tukianza tu kwa ufupi tu, tukianza tukiachana tu na nini hapa. Tukirudi wengi wamelia hapa tukija. Kumbe kwa nini kidogo Shamsa kalia? Kidogo sijui nani kalia. Yaani tukirudi kidogo nyuma, yani list yako ni ndefu mzee. Afu wengi wanalia hivi hivi.
Labda mi kinacho ni cost ni kwamba mi naweka wazi sana mahusiano yangu. Ndio maana kinaonekana labda mimi fulani na fulani tuna listi fulani. Umenielewa? Lakini sio kihivyo. Sema tu wanawake wenyewe nao wanakuwa waongeaji sana.
Wanawake wako.
Sio wanawake wangu tu. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa waongeaji sana. Unajua sijui hawajafundwa, sijui nini, hawajafundishwa jinsi kukaa na kitu. Ukiwa kama mwanamke ili uheshimike utakiwa. Unafikiri hao wazazi wetu hao hawagombani ndani? Wanakutana na vitu vingi sana lakini sometimes hawajui. Wanakutana hivyo wanacheka nini. Au hata kama wakiachana sometimes mnaweza msijue hata kwa nini wameachana. Lakini walikuwa na ugomvi mkubwa sana. Umeelewa? Hilo pia. So saizi inabidi nikipata sio pugi, lakini nikipata mwanamke mwenye akili
Sio ninja kama.
sio ninja, itabidi tu nikae kimya watu wasijue.
Labda itanisaidia mpaka siku ambapo nitakuja kuamua kuoa.
Lakini tatizo unakuwa na mwanamke kama unavyozungumza hivyo. Ukiwa naye akitoka lazima azungumze makubwa aliyopitia ndani ya maisha. Kwa sababu huenda utakutana naye, kwa sababu tukiangalia list yako wote lazima ni wakitoka mzee ni povu la hatari.
Na sijui huwa wanapenda sasa, nitalifanyia kazi hilo kwa nini huwa wanafanya hivyo. Nadhani ni katika kuchagua. Nitajaribu hiyo. But mbona kuna watu hawajawahi kunisema vibaya.
Kama
Kwani Shamsa ashawahi kunisema vibaya?
Shemsa alisema nimeshindwa kuzungumza nilichofanya.
Hamna, hapana.
Ah, alizungumza.
Hapana.
Nakumbuka alizungumza, anashindwa kuzungumza ulichomfanyia. Yeye anamwachia Mungu.
No, hapana.
Kabisa.
Siamini katika ni mke wa mtu, lakini acha tuachane na hilo. Nadhani tu ni design ya wanawake, labda nako maybe.
Ya wanawake ambao unakuwa nao. So utabadilika.
Alafu bahati mbaya wote tunakuwaga mastaa, kwa hiyo mtu akitoka hapa anataka azungumze na yeye.
Apate. Kwa sasa hivi uko tayari kubadilisha au kutoka nje ya ulingo?
Yes. Kiukweli kabisa huku nataka niachane nako kabisa.
Okay.
Raia mmoja wa kawaida. Ile nishakuwa na raia wa kawaida akawa star, yanakuwa yale yale tena, lakini but this time watu watulie kidogo.
Okay.
Wataona picha picha, mara Yasini kaja niambia Yasini piga picha kidogo.
Wakianza kumjua tena.
Itakuwa da. But nimezoea.
Okay.
Kila mtu mdomo mtu hazuii kuongea. Lakini kama unajiheshimu, kwani mimi sipitii vituko vyao? Mbona mimi sijawahi kuongea? Yaani yule hariziki.
Ah, kuna wengine ushaongea.
Oh, yule nani nishawahi kuongea?
Kuna ambao umeshaongea kuongea. Sema ushaongea.
Ni vitu ambavyo vile vilikuwa public. Ni nadhani yeye aliamua kuweka kile kutap tap. Mimi tena sikuwahi kuongea baya kwake. Cha zaidi nilichukua mtoto wangu nikaenda kumpima DNA ili niwe free. That's all. Nilisema tu tumeachana. Mimi kwenye kuachana huwa niko speed sana jamani, hatuko pamoja.